Ni kitu ambacho hata kwenye ufahamu wangu kilinitatanisha sana. Nilitatanishwa sana. Na kila mmoja akisikia atasema hamna kitu kama hicho. Unaamini hilo? Kabisa. Watasema hakuna kitu kama hicho. Hata mimi nilijiuliza maswali mengi sana. Nilikuwa katika maono nikashangaa. Nikachukuliwa katika roho. Nikapelekwa kwenye chanzo ya kampuni la Coca-Cola. Sio, unanielewa?
Amen.
Nikapelekwa kwenye chanzo cha kampuni la Coca-Cola. Nikashangaa na mara nikaona lile kampuni limeanguka kabisa. Toka juzi namuuliza Mungu, maana yake nini? Mbona sielewi? Inawezekanaje hichi kitu kuanguka? Bwana ameniambia hiki kitu nikiseme. Na kwa sababu ni kwa nini kinatakiwa kusemwa, ningeamua tu ningenyamaza. Lakini Mungu ameniambia niseme kwa sababu kuna watu watapoteza kazi wengi sana. Na nikashangaa sana, nikaona hili tukio limetokea ghafla. Halina muda mrefu. Sijui ni mwaka gani, sijui ni kesho, sijui ni mwaka gani, sijui ni mwaka huu. Lakini nilichoona ni hatua ndogo sana, kampuni la Coca-Cola linaanguka. Nimeshangaa sana yani. Kwa sababu ni kitu ambacho kwa macho na kwa masikio ni kitu ambacho hakipo, si ndio? Lakini katika roho nimeona hivyo linaanguka, nimeona hivyo na nikasikia vilio vya watu wengi wamepoteza kazi kabisa. Nimesema kile Mungu alichoniambia niseme. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee na maombi. Simama. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninasimama mbele za uso wako.
Mbele za uso wako.
Ninaamini.
Ninaamini.
Wewe ni Mungu unayenipenda kupita upeo. Leo ninakuja mbele zako. Ninaomba weka neno lako katika kinywa changu kwa ajili ya kubomoa na kuharibu kila ufalme na kila mamlaka ambazo zimekuwa sababu ya kunitesa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Leo ninaifuata ile sheria iliyonikamata kupitia malezi kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu, e Bwana utairejesha. Siku ya leo ninatubu na kuomba rehema, nisamehe ikiwa katika kulelewa kwangu nikaadopti tabia ya shetani, naomba unisamehe, na hiyo imekuwa sababu ya kuniharibu. Nikachukua tabia ya dunia hii. E Baba nisamehe, naomba damu yako ya thamani mema kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, leo ninatangaza kuiteka miaka yangu yote tangu nimezaliwa na hata sasa, kwa jina la Yesu. Inawezekana niliharibika nikiwa niko shule, inawezekana niliharibika nikiwa chuo, inawezekana niliharibika kule kazini au kwenye ndoa yangu au mahali popote. Leo ninaiteka hiyo miaka iliyosababisha niwe hivi nilivyo, hata hatua zangu zikarudi nyuma kwa jina la Yesu. Hebu teka miaka yako sasa na kukomboa miaka yako yote. Omba,
teka miaka yako, iteke miaka yako tangu ukiwa mtoto mdogo. Biblia anasema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na palale. Hebu nenda katika ulimwengu wa roho, hebu ziteke siku zako zote, iteke ile miaka kuanzia mwaka 0 mpaka umri ulionao. Hebu sema na uteka katika jina la Yesu. Ninateka toka nikiwa mtoto mdogo, ninateka mwaka 0, ninateka miezi 6, ninateka mwaka 1, ninateka mwaka wa 5, ninateka miaka 12, ninateka miaka 20, ninateka. Hebu teka yote, Matukio yote yaliyotokea kipindi kile ukiwa umri mdogo, kwa jina la Yesu ninakwenda kuteka miaka yote na nayateka matukio yote yaliyofanyika kipindi kile katika jina la Yesu.
Miaka yangu yote popote pale nilipata kwa jina la Yesu ninateka, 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 ninateka.
Nisikilize, unajua jana niliongea kitu watu wengi hawakunielewa. Jana niliona mwanamke mmoja yuko kwa mme wake. Yaani katika ulimwengu wa roho nyota yake inaishi kwa mme wake. Na huyo mwanaume sio kwamba ni salama. Unajua Mungu akanifundisha kwa upana sana. Kuna watu wengine ulitembea tu na mwanaume fulani ukabaki kule. Na ndio maana leo unahangaika kwa sababu wewe haupo. Kuna watu wengine walikuwa na mahusiano tu na wanawake fulani wakabaki kule. Hivyo walivyo leo wanahangaika tu, hawapo. Ndio.